Wiki iliyopita nilipata kusoma habari katika mitandao ya kijamii vile mwanamke ambaye alikaribisha mpenzi wake ndani ya nyumba yake alikuwa akimpiga, akimbaka na kumuumiza mara kadha wa kadha. Aliweza kupiga ripoti kwa idara ya polisi, lakini nao waliambiwa haya ni mambo ya kinyumbani, hatuwezi kuyasaidia, maanake nyinyi mnaishi kinyumba kama mtu na mpenzi wake. Basi hakuchukua muda kwa yale maumivu na kule kupigwa hapa na pale, na akafariki. Akaacha mtoto wake yatima. Hii siyo sababu ya sisi wanawake kutaka kuishi na wanaume ambao wamekuja kuwa ni majango katika nyumba zao. Mpaka sasa sijawahipo kuelewa ni nini kikubwa ambacho kinafanya mwanamke alete mwanamume ndani ya nyumba yake, na anapomleta ni yeye ambaye anachukua majukumu yote ya kinyumba. Sasa sijaelewa tumefikia wapi sisi wanawake kuwa hatujipendi, na imekuwa kama sina alama ya kuwa na mwanamume ndani ya nyumba basi mimi si mwanamke. Na utaishi kwa mateso ambayo hayawezi hata kusemwa. Unaambiwa tafadhali toka katika haya mahusiano, hayafai, yanahatarisha maisha yako, lakini utakuta mwanamke anazidi kukaa. Hizi hadithi zimezidi, na hata mtu mwingine anaposikia hadithi ile ambapo yuko katika ile hali, yeye pia yosema ah, huyu yuko tofauti kidogo. Atapigwa ndani ya nyumba yake, ambaye hasaidiwi majukumu yoyote na huyu mwanamume, ataumizwa, atabakwa, atapokonywa hata ile mali yake kidogo ambayo yuko nayo, lakini awe ameambiwa kuwa yeye yuko na mwanamume. I have not understood the desperation of women. Mimi nilifikiri labda tukiwa na mitandao ya kijamii ambayo inatuzungumzia kila mahali, sio kama zamani ilikuwako redio na televisheni ni haba. Hivi sasa everybody has information at the palm of their hands. Lakini tumepeana kisogo mambo ambayo yanatuathiri sisi wanawake. Imefikia wapi kuwa sisi tuko chini sana, hatujithamini hata maisha. Wanawake wamefika mahali kupoteza maisha, kusikia mwenzako amepoteza maisha kwa sababu alipigwa na mwanamume, ikawa basi ni fashion. It has become fashionable. Kuwa hata watu wanapopigana hutasikia hata majirani wakisema hebu twende tukasaidie, utaambia ah, wale ni mambo yao ya kinyumba. Hata sisi wenyewe pia tumekimya. Watu wanapoenda kwa wazazi wao wanaambiwa wewe rudi, nendeni mkatatue yenu, sisi hatuwezi yaingilia. Swali linalouliza wanawake, tulikosea wapi sisi tukapungukiwa na akili mpaka mtu aingizwe kwa kaburi kwa sababu ya kutaka kuishi na mwanamume yule ambaye hakuangalii, yule ambaye hakuthamini? Ni wapi sisi wanawake tulikosea? Kuliandikwa wapi that you have to have a relationship with a man? Why is it that we can risk our lives because of a man? Mimi sijawahipo kuelewa. Moja tu ambalo nitalisisitiza siku zote, hashtag yako jipende wewe kwanza.